Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mwanzo wa movie yetu ni hapa. Dada Onyi huyu hapa anagonga mlango, anakuja mtoto hapa, haelewi nani huyu. Mwamba Shadrack huyu hapa ambaye ndiye mwenye nyumba sasa anauliza, ndio wewe dada wa kazi niliambiwa unakuja? Onyi akasema ndiyo, ni mimi. Basi bana, wakaingia ndani na Shadrack huyu akajitambulisha. Baadaye akamwelezea kwamba alikuwa anatafuta mtu wa kumsaidia kupika, lakini pia kusafisha nyumba, lakini kuna binti huyu hapa mdogo ambaye sasa atakaa naye na kumsimamia kwa ajili ya kwenda shule. Basi Onyi akasema sawa, ataanza majukumu yake kama kawaida na pale atakuwa anakuja na kuondoka. Shadrack sasa na huyu mtoto wake wakawa wanajadili. Binti anauliza, kwa nini umemleta huyu, mimi mbona simtaki? Baba anasema hapana bana, hatuwezi kukaa peke yetu hapa, lazima tu tuna mtu wa kutusaidia. Huyu hapa sasa Onyi kwa mume wake anamwelezea kwamba nimekutana na huyo mteja, tumekubaliana nianze kazi kesho. Kesho sasa ndio hii imefika na Onyi yupo hapa na huyu binti wa Shadrack, kila akijaribu kumwandaa mtoto hataki, anasema niache tu, naweza kuvaa mwenyewe. Ule ukawa mtihani tena kwa bibie Onyi, kwani huyu mtoto ndio bosi wake, kama hamtaki manake kibarua chake ni kigumu hapa. Onyi sasa ilibidi ajikaze tu pale kumuongelesha na kumbembeleza kwamba binti, unanichukia tu bure kwa sababu hujanijua, lakini nikwambie tu, ukikaa na mimi ukanizoea hautajutia, utafurahi kweli. Basi ni mabishano tu siku ya kwanza kazini hii. Huyu hapa tena anawaandalia breakfast na baba yake Shadrack. Mtoto anasema chakula cha moto, lete maji hapa. Baba anashangaa, unamwambiaje hivyo anti? Basi akabadili akasema naomba maji. Baba hapendi mtoto wake adharau watu, anataka aheshimu kila mtu. Hapa ni kazini kwa huyu Mr. Shadrack, anakutana na mfanyakazi mwenzake nyuma ya pazia bana. Mwamba hapa anamkubali sana huyu Glory, lakini kila siku anawenge tu, hajui anaanzaje kumwambia. Huku nyumbani dogo akirudi shule anapambana tu na huyu anti Onyi, kila akijipendekeza msaidia anafokewa. Onyi anajaribu kila namna dogo amkubali, kwani ndiyo kazi yake hiyo. Nyumbani Onyi anampa stori mme wake sasa. Kazini changamoto, yule mtoto ndo shida. Baba hana shida, ila mtoto bado hatuelewani kabisa. Mbaya zaidi kwa huyu Onyi ni kwamba hata mme wake naye alikuwa anamnyanyasa sana. Hapa anamtukana tu, kwa nini hajamwambia huko analipa kiasi gani? Dada wa watu hana shida, anamwambia jamaa anasusa na chakula cha bibie Onyi, yani kazini anateseka na huku nyumbani kwake ni mateso tu. Ofisini sasa Shadrack na huyu sekretari wake wanaviziana tu hapa. Shadrack anataka kuongea kitu lakini anajingatangata tu, haeleweki. Huku sasa nyumbani pia kama kawaida Onyi yupo kwenye mapambano na haka katoto kabosi. Toto, punguza sauti basi, niache hebu, kama unataka tupunguze sauti si ungeenda huko kwenu. Basi ni mapambano tu pale mpaka baba yake dogo anafika akamwambia binti, unatakiwa umheshimu anti Onyi anachosema. Onyi sasa amerudi kwake mpaka usiku sana, mume wake hajarudi. Akalala sebleni anamsubiri jamaa anafika. Onyi anauliza ulikuwa wapi na kupigia simu muda wote sikupati? Jamaa anasema kwa hiyo nimekuwa mtoto mimi, unanipangia muda wa kurudi eh? Unataka nije hapa saa 12? Onyi sasa alikosea sana, akazidi kumhoji ulikuwa wapi, mi napata wasiwasi. Lakini anamwambia tu kama useme ulikuwa wapi basi ujiandalie hapo chakula, mimi nikalale. Aisee, lile likawa kosa kubwa sana kwa huyu Onyi. Jamaa anamtembezea kipigo tu hapa, anasema usirudie tena kuniambia huo ujinga. Onyi maskini dada watu mpole, lakini amekutana na jamaa ambaye hamzingatii kabisa. Yupo kwa bosi wake kesho yake. Mr. Shadrack anashangaa nini kimekupata usoni? Onyi anajitetea pale, anadanganya, nilijigonga tu bosi, hakuna shida. Shadrack alikuwa hapendi kumuona Onyi vile, akasema nitakupa hela uende ukacheki dawa. Mr. Shadrack sasa huku tena anakutana na huyu bibie Glory, anajitafuta tu tena aongee nini. G anauliza kama una jambo niambie tafadhali. Shadrack anasema hapana, usijali. Anaingia ofisini kwake, anaangalia tu picha za G hapa, akajipa ujasiri, ngoja nikaongee naye huko chini. Anamfuata hapa lakini hana pointi sasa. Anauliza una kalamu yoyote unisaidie hapo? G anamshangaa, si hiyo unayo jamani? Shadrack anasema sikuiona bana. Basi akarudi juu tena. Hii noma hapa ofisini. Huku sasa Onyi na huyu binti wa bosi zimeanza kuiva na hapa wanatembea wote barabarani. Jirani huyu anamjua binti, anauliza huyu ndo mama yako? Umefanana naye sana. Binti anasema hapana, huyu ni anti yangu tu pale nyumbani. Nyumbani kwa Onyi pia anabembeleza ndoa tu, mume wake haongei naye, wapo nyumba moja. Onyi anauliza shida nini kwani? Jamaa anafunguka pale, nimechoka kuwa na mwanamke ambaye habebi ujauzito. Tulipata mtoto mmoja ndo huyo akawa bahati mbaya tena. Nimechoka sasa. Kila muda nakaa hapa sina mwanamke ambaye anaweza akanizalia. Aisee, ile ilimkata sana bibie Onyi huyu. Huyu Shadrack Boka sasa akili inamkaa kidogo, anamletea zawadi leo Glory. Angalau matumaini yapo sasa, anapata pa kuanzia. Anapokea simu anaondoka.
Glory anajiuliza, huyu mtu anataka nini kwangu, mbona asemi sasa? Huku njemba hii hapa inamwambia tuonye, unapokea mshahara na uniambii chochote. Imefika muda huniambia hata pale ukiwa una hela, tupo humu ndani upo upo tu. Maskini Onyi anasema hapana, nisamee mume wangu, naomba nikuwekee sasa hivi. Basi Onyi akafanya muamala chap pale. Mjomba wako sasa baada ya kuona muamala ndo anajifanya ana mapenzi sasa na mke wake, anamkumbatia pale, ni noma tu sana. Onyi haamini leo anapendwa eti. Huwezi kuamini, ule usiku mwamba hakulala nyumbani, amepata muamala, ameenda kuishi huko na totos wengine. Asubuhi Onyi anauliza ulilala wapi? Mume wangu, mbona siku hizi umekuwa huniambii chochote? Mjomba anawaka tena pale, acha mambo yako ya kijinga, ndio maana sikupendi wewe mwanamke. Aisee, ni maumivu tu kwa Onyi. Njemba inasema hunipi mtoto, unataka niwe na wewe tunafanya nini? Na siku si nyingi nitakupa talaka wewe mwanamke. Onyi yupo kazini analia tu huku, anapitia mengi sana kwenye ndoa yake. Bahati mbaya binti anakuta Onyi analia, anajitahidi kuigiza kama yupo sawa, lakini binti anakazia, niambie kwa nini unalia anti? Alimtuliza pale binti na kusema usimwambie baba tafadhali. Basi wanakubaliana pale. E bana, kumbe sasa Shadrack alimpa mwaliko bibie Glory huyu nyumbani, na ndio huyo kafika. Onyi kama kawaida anaupiga mwingi tu kwa bosi wake, anawaambia hebu kaeni hapo kwanza mwanze kuzungumza, niwaletee chochote kitu. Mambo sasa yanaanza kunoga. Tukutane sehemu ya pili.
Royal Win, shinda! Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.